Hatimaye tena leo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika majira ya jioni kabisa, mchezo mkubwa kabisa umeweza kumalizika kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya TP Mazembe kutoka pale mjini Kinshasa nchini Kongo, huku tukishuhudia kwamba mchezo umeweza kumalizika ndani ya dakika 90 kwa suluhu ya goli 1-1. Lakini utata unaozidi kuongelewa zaidi ni kuhusiana na goli ambalo timu ya Yanga Sports Club waliweza kufungwa katika mchezo huu hapa hivi dakika za kipindi cha kwanza kabisa kupitia kwa Cheki Fofani. Ukitazama vizuri zaidi katika kamera za marudio utagundua kwamba ni kweli kwamba mpira ule pale vile uliingia moja kwa moja langoni na ilikuwa ni goli. Ndio maana hata beki pamoja na wachezaji wa timu ya Yanga Sports Club hawakuweza kulalamika kwa refa katikati kwamba lilikuwa sio goli. Hivyo basi niwatoe shaka kabisa washabiki wa timu ya Yanga Sports Club ambao wanasema kwamba eti lilikuwa sio goli. Ukweli ni kwamba hili hapa lilikuwa ni goli la halali kabisa kwa upande wa timu ya TP Mazembe. Lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na goli ambalo timu ya Yanga Sports Club iliweza kusawazisha dakika za mwishoni kabisa na kupelekea suluhu ya 1-1 na timu ya Yanga Sports Club kuweza kupata pointi yake ya kwanza kabisa na timu ya TP Mazembe kuweza kufikisha pointi yake ya pili katika kundi A kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 na kuzidi kutengeneza mazingira magumu kabisa katika nafasi ya kwenda kufuzu hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika ndani ya kundi A. Je, kama mdau una maoni gani kuhusiana na mechi ambazo zimebakia za Yanga Sports Club mbili akiwa yuko nyumbani dhidi ya timu ya USM Alger na TP Mazembe na mechi moja ya away dhidi ya timu ya Al Hilal? Je, wewe unahisi Yanga atatoboa? Mimi kwangu naona kabisa kutoboa kupo wazi wazi, kwa sababu mtu ambaye anaweza kuja kumsumbua tu peke yake ni USM Alger, lakini TP Mazembe na Al Hilal, Al Hilal atapigwa huko huko. Una maoni gani kuhusiana na takwimu zangu? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare pia kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye channel yangu.